Je, ushawahi kusikia military diet? Ni nini hiyo military diet? Hii ni diet ya muda mfupi sana ambayo itakufanya upungue hadi kilo 4 kwa wiki. Na cha kufurahisha zaidi katika hii military diet, unaruhusiwa kula sausage na ice cream. Sasa wacha nikwambie hii military diet ikoje. Lakini kwanza kumbuka kulike na kusubscribe na pia share video hii ili watu wengine nao wajue kuhusu diet hii. Ni nini hasa hiyo military diet na kwa nini imekuwa maarufu sana? Jambo la kwanza linalovutia na kushawishi zaidi ni muda wa hii diet. Military diet inachukua siku 3 tu, na ukifata masharti ipasavyo unaweza kupungua mpaka kilo 4 kwa wiki. Kilo 4 ndani ya wiki moja. La muhimu hapa ni kuwa makini na kufata masharti yote yanayotakiwa katika diet hii. Lakini usijali, diet hii ni rahisi sana kuifata, wala haihitaji vitu vingi wala vya ghali. Katika military diet, wewe huna haja ya kuwa unahesabu calories kwa kila chakula unachokula. Pia wewe huna haja ya kuwa muda wote upo gym, unafanya mazoezi, unakimbia mbio. Haina haja. Hapa lazima utajiuliza, hii diet inafanya nini? Inasaidia saidia vipi hata mtu upungue kilo 4 ndani ya wiki? Sasa subiri nikwambie. Military diet inaamsha ile metabolic ya mwili wako kwa kupunguza kiasi cha chakula kinachoingia ndani ya mwili kwa muda mfupi. Hivyo mwili wako unachoma mafuta kwa haraka haraka ili kufidia ule uchache wa chakula katika mwili wako na hatimaye utakonda kwa haraka. Hapa ni muhimu kufahamu kuwa japokuwa diet hii ina chakula kidogo, lakini wewe mwili wako utapata virutubisho vyote vinavyotakiwa katika mwili. Je, ni nini hasa hicho utakachokula kufuata military diet? Sasa wacha nikwambie. Siku ya kwanza. Kwanza ukiamka asubuhi unaanza siku yako kwa kinywaji kimoto chenye kafini kama vile chai au kahawa, lakini naomba nikutahadharishe kuhusu sukari. Hivi vinywaji kama chai au kahawa unatakiwa unywe bila ya sukari wala maziwa. Chai unywe chai hivyo hivyo kavu bila ya sukari, na kahawa unywe hivyo hivyo kahawa chungu nyeusi. Chakula cha asubuhi, ukiachilia chai au kahawa, chakula cha asubuhi utaanza na slesi moja ya mkate, na itakuwa vizuri zaidi ikiwa utatumia mkate wa brown. Lau kama huna mkate huo mweupe imetosha. Slesi moja tu utakula na vijiko viwili vya siagi ya njugu. Vijiko hivi ni vile vijiko vya mezani, yani tablespoon.
Pia utakula na kipande kimoja tu cha danzi.
Na kwa kumalizia chakula chako cha asubuhi utakula kipande cha ndizi, kipande tu usizidishe. Lakini tuseme kwa mfano zile ndizi ndogo ndogo, tuseme zile pukusa ndogo au ziko ndizi nyingine ndogo, basi kama hiyo utakula nzima kwa vile zile ni ndogo. Chakula cha mchana. Chakula cha mchana kwa siku ya kwanza kinafanana na chakula cha asubuhi. Kikombe kimoja cha chai au kahawa. Kumbuka hakuna sukari wala maziwa. Slesi moja ya mkate na nusu kikombe cha samaki wa tuna.
Wakati wa mchana unakula slesi moja tupu bila ya siagi.
Na chakula cha usiku unaweza kula gramu 85 za nyama. Inaweza hapa ikawa nyama ya ng'ombe, nyama ya mbuzi, ya kondoo, nyama aina yoyote, lakini gramu 85. Sasa tuseme kwa mfano wewe huna mezani ya kupimia, utajuaje gramu 85? Ni hivi, kwa mfano ukinunua nyama dukani robo, ile nyama robo ukigawa mara tatu unapata gramu 75. Kwa hiyo ile gramu 75 unaweza kaongeza na kidogo ikatimiza ile 85. Kuku wa kukaanga haruhusiwi kabisa. Hapo unaweza kuongeza na kikombe kimoja cha green beans, ndizi kipande na apple dogo. Kukufurahisha mwisho wa siku hii unaweza kula kikombe kimoja kizima cha ice cream ya vanilla. Wala usijali, hii ice cream haitoharibu diet yako, na kusema la ukweli unastahiki kula ice cream kwa kazi nzito uliyofanya siku nzima. Siku ya pili. Siku ya pili nayo, baada ya kuamka, chakula chako cha asubuhi itakuwa slesi moja ya mkate. Hapa pia ni vizuri zaidi kama utatumia mkate wa brown, lakini kama huna mkate mweupe hauna shida. Utaongezea na yai moja la kuchemsha na kipande cha ndizi. Kumbuka ndizi kipande tu, wala usiongeze. Ikifika muda wa kula chakula cha mchana, kula yai moja la kuchemsha, biskuti 5 za chumvi na kikombe kimoja cha cottage cheese. Cheese itaupa mwili wako nguvu zote zinazohitajia na tumbo lako utalihisi limejaa na wala hutaona njaa. Sasa chakula cha usiku cha siku hii kinavutia sana, maana unapata kula sausage mbili, sio moja, mbili, nusu kikombe cha carrots na kikombe kimoja cha brokoli.
Utaongezea na kipande cha ndizi. Siku ya pili pia unaruhusiwa kula ice cream, lakini nusu kikombe. Siku ya tatu na siku ya mwisho ya diet hii, unaanza siku yako na biskuti 5 za chumvi, zile saltine crackers, slesi moja ya cheese aina ya cheddar na apple moja dogo. Usijali, japokuwa wewe unaona chakula hichi ni kidogo, unahisi hakitokutosha, usiwe na wasiwasi. Hivyo vyakula vyote vinakupa virutubisho vya kutosha vya kufanya wewe mwili wako uwe na nguvu siku nzima. Chakula chako cha mchana kitakuwa ni simple pia, slesi moja ya mkate na yai moja la kuchemsha. Yaani siku ya mwisho ya diet unatakiwa ujikaze kidogo. Na chakula chako cha usiku utakula kikombe kimoja cha samaki aina ya tuna, ndizi kipande na kikombe kizima cha ice cream ya vanilla. Na hapa utakuwa umekamiliza masharti yote ya diet hii. Ukitaka ufanikiwe zaidi na diet hii, fanya yafuatayo. Fanya diet hii ndani ya siku 3, alafu siku 4 zinazofuata kula chakula kama kawaida. Epuka kula kupindukia. Sio siku 3 unafanya diet alafu zile siku 4 unakula unajiachia. Kula kwa kiasi. Maana ukila sana itakuwa zile siku 3 uliofanya kazi itakuwa ni kazi ya bure. Alafu rejea diet hii kila baada ya siku 4. Yaani tuseme Jumatatu mpaka Jumatano unafanya diet, Alhamisi mpaka Jumapili unakula kama kawaida. Unaendelea wiki inayokuja. Mambo mengine madogo madogo yanaweza kusaidia pamoja na diet hii ni: la kwanza, kujenga tabia ya kunywa maji glasi moja kabla hujala kitu. Na kama utaweza, kunywa glasi 2 kabla ya chakula chochote. Hii ni tabia nzuri kwa afya yako kwa sababu mwili wako unahitaji maji mengi. La pili, maji husaidia kutoa sumusumu mwilini kwa njia ya mkojo. Pia ukinywa maji kwa wingi inapunguza ile hamu ya kula kila wakati, na hivyo itakufanya wewe ujihisi umeshiba kwa muda mrefu na kutokuwa na njaa. Hata hivyo, usisahau kunywa maji katika zile siku 4 ambazo unakula kawaida. Kumbuka, maji ni muhimu siku zote. La pili, tafuta mtu wa kufanya naye diet pamoja, kwa sababu ukiwa na mwenzako mnashajishiana kufanya diet na kula vyakula vyenye afya. Ukifanya hivyo itakuwa ni rahisi kwako kupata mafanikio. Hivyo share video hii na rafiki zako ili uone nani yuko tayari kukuunga mkono katika kufanya diet hii. Vipi wewe umeshawahi kufanya diet aina yoyote? Na je, ilikusaidia? Vipi, uko tayari kujaribu diet hii? Nijulishe katika comment.
Jambo jingine ambalo litakusaidia wewe kupungua ni kufanya mazoezi katika hizi siku 4 ambazo unaweza kula kawaida. Sio zile siku 3 za diet, kwa sababu zile siku zile utakuwa tayari mwili wako unatumia nguvu nyingi na chakula kidogo. Kwa hiyo siku zile haina haja ya kufanya mazoezi, lakini ni vizuri kufanya mazoezi zile siku 4 zilizobakia.